Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu tukusogezea dondoo mbalimbali kuhusiana na yale matukio ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Yale yote ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii tunakusogezea hapa kupitia Gangana Info Channel ili ufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kupewa uzito kupitia vichwa vya habari kupitia maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa tulionayo hapa ni kuhusiana na Chadema hatujui alipo Heche baada ya kukamatwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kuwa jeshi la polisi limemkamata makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara John Heche katika eneo la Kariakoo alikokuwa akiongea na wananchi leo Aprili 22 mwaka 2025. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamesema baada ya polisi kumkamata Heche walimpeleka kituo cha polisi cha Msimbazi na kisha baadaye kumtoa kituoni hapo. Baadhi ya viongozi wamefika kituo cha polisi cha Kati na kujibiwa kuwa hajafikishwa kituoni hapo. Hatua hii inakuja baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuijibu barua ya polisi kuwa Heche atafanya mkutano wake Kariakoo kama ulivyopangwa, licha ya zuio la polisi kwa kile ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamesema polisi imechelewa kutoa taarifa ya zuio wakati tayari maandalizi yote yalikwisha fanyika kwa ajili ya huo mkutano ambao makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche alikuwa akiufanya kupitia maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sasa ni moja ya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Utakumbuka kuhusiana na sera ya no reform no election, ni moja ya sera ambayo inaendelea kuchukua hatamu kupitia maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, hususan kuelekea kilele cha uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2025. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuja na sera ya no reform no election, wakiwa na maana kwamba kama hakutakuwa na mabadiliko basi watauzuia uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2025. Sera ambayo inaonekana kutafsiriwa vibaya na watu mbalimbali ikiwemo wale wa chama tawala ambao wao wameendelea kusisitiza msimamo wao kwamba uchaguzi utafanyika kama ambavyo umepangwa na jinsi ambavyo unatambulika na katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao wameweka hoja mezani wakihitaji tume huru ya uchaguzi kuweza kufanyiwa mabadiliko, lakini pia wakidai katiba mpya, wakiamini kwamba maboresho ama utengenezwaji wa katiba mpya ndio kitu pekee ambacho kitapelekea kwamba uchaguzi kuwa wa huru na haki, kwa mujibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wao wanaamini kwamba uchaguzi ambao unafanyika kupitia nchi ya Tanzania umekuwa sio wa huru na si wa haki, hususan katika upande wa vyama pinzani. Hayo ni kwa mujibu wa vyama pinzani, lakini kwa mujibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa hii inakuja ikiwa ni kiongozi wa pili mkubwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kushikiliwa na jeshi la polisi. Unakumbuka mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu naye anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi, huku kesi kubwa ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundu Lissu ni kesi ya uhaini ambayo amepewa kutokana na jinsi ambavyo ametafsiriwa kupitia kwa mujibu wa sheria ambazo zinaendelea kuzungumzwa. Utakumbuka pia Tundu Lissu alikamatwa na jeshi la polisi, lakini pia kukawa kuna taarifa mbalimbali kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakihitaji kujua ni kituo gani ama ni wapi hasa ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kufikishwa, huku kukiwa na ulakini kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujua ni wapi Mheshimiwa Tundu Lissu amehifadhiwa na jeshi la polisi baada ya kukamatwa. Lakini utakumbuka kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanayo kampeni ya tarehe 24 Aprili mwaka 2025 kufika katika kituo cha Kisutu pale mahakama ya Kisutu kwa ajili ya maandamano ambayo ameyapanga kwa mujibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa siku ya leo bwana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Mheshimiwa John Heche amekamatwa na jeshi la polisi akiwa mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa akizungumza na wananchi ambao wanapatikana kupitia maeneo haya hapo. Endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia maeneo mbalimbali.
Info channel, subscribe now.